Tarehe 7 mwezi wa pili 2022 ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti ya Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Nabi akiri City timu nzuri, Simba Diamond Zuchu watamba tuzo za kidijiti 2021, Cameroon mshindi wa tatu AFCON, huku Senegal wakiibuka washindi wa michuano hiyo ya AFCON 2021. Liverpool kuivaa Norwich hatua ya 4 FA, Namungo Geita Gold za ng'ara. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Nabi abeba lawama mechi na Mbeya City, aichambua huku akitoa sababu kuwashika. Lule afunguka mfumo na mbinu za kuishika. Waziri wa fedha ataka VAR ligi kuu. Lampard aanza kwa ushindi Everton. Na gazeti Majira lina serikali kuzidi kubeba zigo timu zote za taifa. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Rais Samia aipaisha Singeli. 14 idadi ya mechi ilizocheza Yanga Sports Club katika ligi kuu Tanzania bara hadi sasa. Under 17 kulipa kisasi kombe la dunia. Vincent Aboubakar aing'arisha Cameroon huku akiibuka mfungaji bora michuano hiyo ya AFCON 2021. Boyfriend Jeans toleo jipya. Haya. Na habari nyingine nasema moto wa Yanga Sports Club haupoi, muuza pweza anayetamba ulingoni. Ya kumjua, nunua gazeti lako hili la Uhuru. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema mashabiki Yanga wauonye uongozi swala la Morrison baada ya kuhusishwa kuwa huenda mchezaji huyo akarejea Jangwani. Mwimbaji wa nyimbo za Kihindi Lata Mangeshkar afariki akiwa na miaka 92. Baadhi ya mastaa Yanga kupewa mkono wa kwaheri. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Hapo katika picha ikionekana Deus Kaseke. Habari nyingine asema afariki dunia akidungwa sindano ya kuongeza makalio. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Chris Brown ashtakiwa kwa kesi ya ubakaji. Na gazeti Raia Mwema linapambwa na habari kubwa inayosema Mwigulu aja na wazo la VAR. Nigeria sasa yaikamia Ghana. Lata Mangeshkar afariki. Kocha wa Cameroon afurahia ushindi wa tatu. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Salah asema na mheshimu sana huyu mchezaji. Ni yupi huyo? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi katika ukurasa wa 19. Na gazeti wa Machinga Sport linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yaendelea kutoa dozi ya ichapa Mbeya Kwanza 1-0. Safu ya ulinzi tatizo Mbeya Kwanza. Na habari nyingine nasema Zuchu aishi nyumba ya milioni 44 kwa mwaka. Beki avuruga mipango Yanga. Na gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema ni Senegal woyo ni wakishinda 4-2 ambapo ilikuwa ni mikwaju ya penalti dhidi ya Misri. Morrison arudi Yanga, apewa mshahara wa chama, mkataba wake kufuru. Simba waitana. Mtaelewa tu, Chama ndio kaanza hivyo, mjue ni akifungia Simba goli pekee lilipa pointi tatu muhimu katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Mbeya Kwanza. Habari nyingine nasema Rangnick ya mkuta Man United. Kesho Jumanne EPL ni Burnley versus Man United saa 5 kamili usiku. Tanzania Prisons Polisi balaa. Na habari nyingine nasema African Sports watamba. Pamba ina moto hiyo. Na gazeti za Sport linapambwa na habari kubwa nasema uko pale pale. Matola afunguka Simba. Muungano netiboli ya chanja mbuga. Na habari nyingine nasema Kroos kuondoka Real. Del Potro afikiria kustaafu tenisi. Del Potro afikiria kustaafu tenisi. Na habari nyingine nasema bodi ya ligi yafafanua upangaji ratiba.
Gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema ni unyama. Haya kiko wapi? Zimebaki tano tu. Mnyama aanza kurudi kwenye nafasi yake, aikera Yanga. Habari nyingine nasema mtakoma Chama ndio kaanza, ni baada ya kufunga goli pekee lililoipa Simba pointi 3 katika mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza. Nabi atupa dongo la maana Simba. Zahera anika mpango mzima wa ubingwa. Mghana wa Azam ampa somo Morrison. Na habari nyingine nasema Salah Mane ilikuwa ni vita ya karne fainali AFCON. Cross Dongo Burnley versus Manchester City kesho Jumanne saa 5 kamili usiku. Inter Milan versus AS Roma kesho Jumanne saa 5 kamili usiku. Na tumalizie basi na gazeti Ijumaa likipambwa na habari kubwa nasema Dida asema nina nyota ya ndoa. Habari kamili katika ukurasa wa 2 na wa 5 ndani ya gazeti hili la Ijumaa. Asema akiachwa asubuhi jioni anaolewa. Na habari nyingine asema Tanasha asema sijali Diamond kumuoa Zuchu. Anti apewa heshima kwa Kusa. Uwoya anaishi kama Wema wa miaka 10 nyuma. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho wa magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 7 mwezi wa pili 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatatu njema.